Ayubu jana nadhani kwangu mimi ni complete goalkeeper. Ni complete kabisa. Mmezungumza kwamba anaongea sana, lakini Ayubu haongei kama Manula. Inawezekana Ayubu haongei kama Djigui Diarra. Yani kushout kelele. Ayubu muda mwingi sana ameinamisha kichwa. Nilikuwa nazungumza nadhani na Anwari baada ya game. Muda wote yani unaweza huyu goalkeeper wa namna gani? Mbona ameinama? Yani ni mtu kama ambaye yani achangamki. Lakini kiukweli ile ndo hali yake ambayo inamfanya kuconcentrate muda wote. Ana uwezo wa kuwa na timing nzuri. Akajua ni ruke wapi, niende wapi, nidake mpira au ni intercept shoot ambalo linakwenda golini. Kwa ukitazama zile double save, kuna save nyingine pia alitanua mwili akaenda, nadhani aliokoa kwa paja mpira ambao ulikuwa unaingia golini. And then kuna cross ambazo zilikuwa zinapigwa kabisa, unajua hii kimkuta Buli Sambuni goli, and then anaruka. Kuna clip nyingine nadhani Mkule umeiona, nimeipost. Sijui zile alitoka golini zilikuwa ni mita ngapi, kwa sababu Simba alikuwa anafanya high pressing alafu amefanya high line. Yani sio Inonga, sio Che Malone, wamepita mstari wa katikati, wamesogea mbele, wanafanya high pressing, na yeye akatoka golini akakaribia kufikia mstari wa katikati. Ile ni IQ kubwa sana, kwa sababu watu kama wanakwenda kufanya pressing, ikitokea Wydad wakapiga pasi fupi fupi wakaitoka ile pressing, wana uwezo wa kupiga counter attack. So as a goalkeeper unatoka kwenye box lako unasogea karibu na mstari wa katikati. Watu wakipiga counter attack, aidha wamepiga long ball ili winga akimbie, ilikuwa ni easy Ayubu kwenda kuintercept ile counter attack akaitoa. Hiyo ndo sifa ya kuwa sweeper keeper. Kwa hiyo to me Ayubu anaendelea kufanya makubwa sana.
Simba unaweza ukasema kwamba jana walikuwa wanaweka statement kwamba wao katika michuano hii ya vilabu barani Afrika si watu wadogo, si watu wadogo. Ushindi unawapeleka katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi lao. Bado wana mechi mbili. Ukiwatazama kwa trendi ya matokeo haya na trendi ya performance ambayo wamekuwa nayo kwa hivi sasa, unaona pengine wakifanya makubwa na pengine hata kukaa juu ya kilele cha kundi.
Yeah, kama watacheza kama hivyo walivyocheza, nafikiri kuna kitu wanaweza kukipata dhidi ya ASEC na dhidi ya Galaxy, lakini sasa itategemeana na performance yao. Unajua huu ni mpira wa miguu, wakati mwingine mnaweza siku mkawa mmeamka vibaya, mambo yakawa yako vibaya, lakini kwa performance ambayo walioonyesha jana ya kimkakati, kuna kitu wanaweza kukipata, kwa sababu ukiwatazama jana walicheza katika mazingira mazuri, hata pia wachezaji mmoja mmoja walikuwa na siku nzuri, mfano golikipa Ayubu, mfano Kibu Dennis ambaye mimi jana nilifurahishwa na namna ambavyo alivyokuwa akicheza, kwa sababu alichangia magoli yale mawili ya Simba kwa sababu ya movement zake, lakini pia usahihi wake wa kuona wenzake namna ambavyo wamejipanga, kwa sababu ukitazama mabao yote mawili ambayo amefunga Onana, Kibu Dennis amechangia. Kwa hiyo ni michezo ambayo inategemeana na namna ambavyo wachezaji watakavyoamka siku hiyo, lakini ni timu ambayo ukiiona kiufundi inaimarika taratibu chini ya mwalimu Benchika, kwa sababu ukiwatazama wachezaji wote wanaonekana wakiwa na furaha, wanacheza kwa nafasi, lakini pia wanasikiliza kile ambacho benchi la ufundi wanachowaambia. Mfano kama jana, kuna muda Mohamed Hussein Tshabalala aliitwa na mwalimu Benchika, alikuwa anaelekezwa kwa sababu kuna makosa alikuwa akiyafanya, akawa anamuelekeza ni namna gani anatakiwa akae, na kweli baada ya hapo unamuona kabisa Mohamed Hussein yupo sahihi kabisa katika uchezaji wake. Kwa hiyo ni Simba ambayo unaiona kama vile inarejea kama zile nyakati ambazo walikuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo inategemeana na namna gani ambavyo watapokwenda kukabiliana na ASEC na Galaxy, lakini kwa performance yao unaweza kuwapa nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali.
Sports Arena.